Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limesema hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam ni shwari licha ya uwepo wa matukio madogo madogo ya uhalifu wa kawaida ambao jeshi hilo linaendelea kudhibiti. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Jumanne Muliro akizungumza na waandishi wa habari amesema mafanikio hayo ya kudhibiti uhalifu hususan wa kutumia silaha za moto umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na wananchi wema wanaopinga vitendo vya uhalifu kutoa taarifa za kweli na sahihi zilizowezesha jeshi hilo kukabiliana na vitendo hivyo kwa haraka.
Jitihada mbalimbali za jeshi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kiusalama, lakini mtaji mkubwa kutoka kwa wananchi, usalama umeendelea kuimarika na matukio yamepungua kwa sehemu kubwa.
Aidha, ACP Muliro amesema kuelekea mwisho wa mwaka kumekuwepo na vitendo vingi vya uvamizi na uporaji na kuonya kuwa wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo wajitafakari kwanza iwapo wanaweza kukabiliana na jeshi hilo.
Tunafuatilia nyendo mbalimbali za mtu mmoja mmoja, lakini makundi ya watu tofauti tofauti, hasa wenye mipango au dalili za kufanya vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam likibaini kuwepo kwa mtu au kundi hilo, halitasita kumzuia, kumkamata, kumhoji, na vigezo vya kisheria vikitimia atafikishwa kwenye vyombo vya kisheria ikiwemo mahakama haraka iwezekanavyo.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linamshikilia mfanyabiashara wa magari mkazi wa Salasala Andrew Nicodemus Mende ambaye anadaiwa kuhusika na kifo cha mfanyakazi wake baada ya kusikika milio ya risasi katika ofisi zake.
Jeshi la polisi liliendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ikiwemo ya kutoonekana au kupatikana kwa huyu mtu ambaye alikuwa ni mlinzi wake. Ilivyofika tarehe 2 mwezi wa 12, mwili wa mtu huyu anayeitwa Salum Ali ambaye ni mlinzi ulikutwa maeneo ya Kibaha Misugwisugwi huku akiwa amepoteza maisha.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.